Wakati Wakristo wote duniani wakiendelea kuomboleza mateso ya mkombozi wetu Yesu Kristo, ikumbuke kwamba kuna mwigizaji mmoja ambaye aliigiza movie ya Yesu na watu wengi sana duniani walidhani kwamba ndo Yesu halali, lakini kumbe sio Yesu. Enzi na enzi, wakati babu na bibi zetu wakitoa simulizi zao, walilenga sana maisha ya sasa. Imani yao kubwa sana ilisimamia katika kuamini tamaduni zetu. Picha inayoonekana hapo si mpya kwenye mboni za wengi. Anaitwa Brian Deacon, mwigizaji wa Uingereza aliyezaliwa tarehe 13 mwezi wa pili mwaka 1959. Alipomaliza sekondari alifanya kazi kama msafisha vyoo na kisha dereva wa kigari kidogo cha kusambaza nyama kabla ya kuingia kwenye fani ya uigizaji. Alipoingia kwenye tasnia ya uigizaji, aliigiza movie nyingi zilizopata umaarufu, lakini hakujulikana duniani mpaka mwaka 1979 alipoigiza movie ya Yesu. Hapo ndipo kikawa chanzo cha umaarufu wake na kujulikana dunia nzima. Movie ya Yesu aliyoigiza mwaka 1979 ni movie iliyompa umaarufu mkubwa duniani, kwani imeangaliwa ama imetazamwa na watu zaidi ya bilioni 6, kuwa ndio movie iliyoangaliwa zaidi duniani na wengi sana wameitazama hiyo movie. Nyumba za watu haswa Wakristo zina picha ya Brian Deacon kwenye kuta ama zikimaanisha kwamba akiwa kama Yesu, lakini sivyo ambavyo anadhani yeye. Katika kuigiza kwake alibeba uhalisia sana. Namna alivyokuwa akiongea, namna alivyokuwa akienenda, unaweza kusema kuna nguvu iliyokuwa ikimuongoza, lakini sivyo. Kutokana na hilo, movie hiyo imebeba hisia za watu wengi na kufanya waamini katika dini ya Kikristo kwamba Brian Deacon ni Yesu na mambo ambayo anayafanya na uhalisia wa mwenendo ya Kristo. Brian Deacon anasema huwa anapata wakati mgumu sana haswa akienenda sokoni ama sehemu za starehe, kwani watu wao wanamshangaa sana, wengine wanamnyenyekea, wengine humwabudu pia. Amejitahidi mara kadhaa kuwaeleza watu kwamba yeye sio Kristo ama yeye sio Yesu, lakini watu wameshindwa kujizuia na kumfuata kila mahali anapopita. Watu hujaa na kutamani kusikia walao akinena jambo lolote, hata akitoka katika uhalisia wake watu hawawezi kumkubali, kwani akishaongeza ndevu basi watu hudhani ni Yesu, kumbe sio Yesu, ni Brian Deacon. Mtazame katika uhalisia hapo akiwa katika picha mbili zinazoonekana hapo mwaka 2016. Ikumbukwe alitembelea nchi za Nigeria, Senegal na Zambia, ambapo alikuwa tafulani pale watu walipomuona wakaanza pia kupeleka wagonjwa, wengine waliangua vilio. Ilikuwa ni vituko, kwani iliwalazimu polisi pia kuja kumtoa Brian Deacon. Hapo ndipo alipoamua kumwachia ama kuachia zile picha za behind the scene pindi wakiandaa filamu ya Yesu, ili watu wajue kwamba alikuwa akiigiza na sio Yesu halisi. Alifanya kwa makusudi kuziachia zile picha, kwani alitaka aishi kwa amani na watu waache kumtukuza yeye, kwani anayestahili kutukuzwa ni Mwenyezi Mungu pekee. Hata waigizaji wenzake kuna muda wanamwogopa na kutaka kumwabudu. Kuna namna ya nguvu fulani ambayo wanaamini inatenda kazi ndani yake, katika namna ambayo kuna ushawishi sana. Na kuna mambo matano ambayo Brian Deacon anawaambia watu. Kuna Yesu atarudi siku ya mwisho, jambo la kwanza hilo. Lakini pia jambo la pili, Yesu hatofanana na mimi wala hakuna uhusiano na sura yake na sura yangu. Hivyo msiandae akili zenu, aje mtu anayefanana na mimi mseme ndiye. Namba tatu, Yesu akirudi mtajua kwa ishara zote, sio kwa kumwangalia sura, maana hakuna mwanadamu anayejua sura yake. Jambo la nne ambalo anazungumza Brian Deacon ni kwamba naomba msiogope wala kuniabudu, bali muogopeni yeye Yesu aliye juu na muabuduni yeye. Mimi ni mwigizaji tu. Jambo la tano ambalo anasema Brian Deacon pia anasema anapata tabu sana akienda sokoni au sehemu za starehe, watu wanamshangaa na wengine wanamnyenyekea kabisa, wengi kuhusianisha yeye na Yesu halisi wa mbinguni. Huyo ni Brian Deacon ambaye alizaliwa nchini Uingereza mnamo mwaka 1959 mwezi ule wa pili tarehe 13. Ikumbuke huyu jamaa ni mwigizaji ambaye amepata sana umaarufu baada ya kuigiza ile filamu ya Yesu na wengi sana wakidhani kwamba ni Yesu. Wakati tukielekea katika kusherehekea sikukuu za Pasaka, tukumbuke mateso ya mkombozi wetu Yesu Kristo, na wengi tuweze kuishi katika imani, tuweze kuamini mienendo ya dini ya Kristo, lakini pia kushikilia neno la Mungu. Naitwa Chance TZA, story kali ama simulizi kali kama hizi hapa uweze kuzijua na ufahamu mengi sana kupitia hapa. Tuandikie kwenye peji zetu za Instagram, lakini pia unaweza kudownload Pia tu kwenye Android pale Play Store andika Uni Online TV uweze kupakua ile app na pia uweze kujisajili, utakuwa umetisha kinoma noma. Niwatakie sikukuu njema. Naitwa Chance TZA. Unaweza ukaniandikia chochote pale kwenye ukurasa wangu wa Instagram na Twitter, andika Chance TZA, utakuwa umetisha kinoma noma. Hii ni Uni Online TV.
Kuna maji pale.